Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Hii ni Maswa Digital TV. Kama hujasubscribe basi huu ni muda wako mwafaka kabisa. Subscribe ili kusudi uwe wa kwanza kupata habari zetu zote za kimichezo. Tuna mastori mengi sana yanayohusu swala zima la usajili. Tukianzia kunako klabu ya Singida Big Stars. Taarifa ambazo zipo ni kwamba klabu ya Singida Big Stars huenda ikaachana muda wowote na Pascal Sekio wao kulingana na kutokuwa na performance nzuri. Hii ni ripoti ya kocha wa Singida Big Stars. Inasemekana kwamba hata mabosi wa Singida Big Stars wanahitaji kuongeza kitasa kingine. Hivyo basi Pascal Sekio Wawa anaonekana kutokuwa na nafasi tena endapo wakileta beki mwingine. Turejee kunako ripoti ya kocha mkuu wa klabu ya Simba Roberto Oliveira kwa bodi ya wakurugenzi. Imefahamika kuwa Roberto Vieira amependekeza kusajiliwa kwa wachezaji wanane wapya, ikiwa wachezaji watano wa kimataifa na wachezaji watatu wawe wachezaji wa ndani. Katika ripoti hiyo, Robertinho anataka golikipa, beki wa kushoto, beki wa kati, viungo wawili, winga mmoja na washambuliaji wawili. Katika mapendekezo yake, kocha anataka wachezaji watano wapya wa kimataifa, golikipa, beki wa kati, kiungo wa kati, winga na mshambuliaji mmoja, huku akihitaji wachezaji watatu wa ndani, beki wa kushoto, kiungo wa kati na mshambuliaji mmoja. Kwenye ripoti hiyo, kocha anataka wachezaji wanaocheza timu zao za taifa na wawe kwenye kikosi cha kwanza kwenye timu wanazotoka. Pia kocha huyo amependekeza kuachana na wachezaji wafuatao: Mohamed Otara, Agostino Okra, Peter Banda, Ismail Sawadogo, Gadrey Michael, Beno Kakolanya, Habibu Kyombo. Ila Banda ameomba aondoke kwa mkopo na ameomba wachezaji wawili wa kimataifa Pepe Osman Sako na Joash Onyango wasiondoke Simba kwa sasa, kwani wachezaji hao wameomba kuondoka. Wachezaji wa kimataifa wenye uhakika wa kuendelea kubaki Simba kwa msimu ujao, yani 2023-2024 ni beki Henock Inonga Baka, viungo ni Sadio Kanouté, Clatous Chota Chama na Saido Ntibazonkiza, na washambuliaji ambao watasalia Simba ni Moses Phil, John Bareke. Pamoja na hayo, kocha ameomba kuongezwa watu kwenye benchi la ufundi ili kuifanya Simba kwa tishio zaidi msimu ujao. Vilabu vya Simba na Yanga pamoja na Azam vimekuwa vikipigana vikumbo sana kuhakikisha kwamba vinainasa saini ya Yahaya Mbegu, huku Simba Sports Club ikiwa ndo timu ambayo inaonekana kupewa nafasi kubwa ya kuhakikisha kwamba inamnasa Yahaya Mbegu. Taarifa nyingine ni kutoka kwa Eric Kabwe, kijana mwenye umri wa miaka 21, tayari ameshaingia makubaliano ya awali na mmoja ya klabu kutoka nje ya Afrika. Winga huyo raia wa Congo DRC Eric Kabwe amekuwa akihusishwa kuhitajika ndani ya kikosi cha Simba kwa vipindi tofauti tofauti. Taarifa kutoka Kongo zimethibitisha kuwa hakuna makubaliano yoyote baina ya winga huyo wa klabu ya AS Vita. Klabu ya Mamelodi Sundowns imethibitisha kuachana na nyota wake Adriel Jal kwa makubaliano ya pamoja. Mkataba wa Mamelodi Sundowns na Adriel Ernest Jal ambao unatarajiwa kumalizika mwisho wa msimu huu umesitishwa kwa idhini ya pamoja. Taarifa ya klabu hiyo inasomeka hivyo. Jali alijiunga na Mamelodi mwaka 2018 akitokea KV Ostend ya nchini Ubelgiji. Andile Jal akiwa na Mamelodi Sundowns FC amecheza michezo 142 na amefunga magoli 4. Getty Belgian Dutch Football News na Daily Mail wameripoti kuwa klabu za Southampton na Middlesbrough za Uingereza zinavutiwa na huduma ya Novatus Dismas Miroshi wa klabu ya Zulte Waregem ya Ubelgiji. Nova ametumikia Zulte kwenye michezo 36 na amefanikiwa kutoa pasi za mabao 2 huku akisifika kwa uwezo wake wa kucheza nafasi zaidi ya moja uwanjani. Mpaka msimu unamalizika, Nova amecheza kama kiungo, kama mlinzi wa kushoto na mlinzi wa kati pale timu inapotumia mabeki wa kati watatu, yani back three. Ingawa Zulte Waregem wameshuka daraja msimu huu, lakini Nova ni mchezaji ambaye anaangaliwa kwa jicho la kipekee na vilabu vya Uingereza. Klabu ya Real Madrid wapo tayari kutoa kiasi cha pesa na mshambuliaji wao Eden Hazard kumsajili mshambuliaji wa klabu ya Tottenham Hotspur, yani Harry Kane. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 29, mkataba wake na Tottenham unaisha msimu huu. Kisa Barcelona, kiungo Neves amekataa Arsenal. Kiungo Wolf na Ureno Ruben Neves miaka 26 amekataa ofa ya kujiunga na Arsenal katika dirisha lijalo la majira ya kiangazi ili kusikiliza mchongo wa kutua Barcelona. Anasema Arsenal wameonyesha nia ya kutaka kumsajili fundi huyo wa kimataifa Ureno ili kuboresha eneo lake la kiungo, lakini star huyo ndoto yake ni kuchukua mataji na kuichezea Barca. Mkataba wake wa sasa unatarajiwa kumalizika mwaka 2024. Hivyo basi anasikilizia kama mabosi wa Barcelona watahitaji huduma yake. Lakini pia kiungo wa Hispania Andres Iniesta mwenye umri wa miaka 39 amesema anahitaji kuendelea kukipiga licha ya kuwa na mawazo ya kustaafu hapo awali. Bado nataka kucheza soka na kushindana. Nilifikiria kustaafu hapa, lakini meneja alikuwa na mipango mingine na uamuzi wa mimi kuondoka katika klabu ulikuwa pande zote mbili. Mechi ya mwisho ya Iniesta hapo juzi, klabu yake ya Vissel Kobe ilishinda magoli 3-2 dhidi ya FC Tokyo, kiungo huyo akitoka bila kufunga bao, hata kutoa asisti, pia hata kupiga shuti. Lakini ana imani kabisa kwamba bado ana nafasi ya kukipiga. Klabu ya Chelsea imeripotiwa kuhitaji huduma ya mshindi wa kiatu cha dhahabu kutoka Bundesliga, huyu si mwingine ni Christopher Nkunku. Chelsea wanapambana sana kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya nyota huyu hatari na wanaimani atawasaidia msimu ujao. Nje na mastori hayo, mtazamaji wa Maswa Digital TV, nikwambie tu kwamba baada ya kocha Nagelsmann kufutwa kazi ndani ya kikosi cha Bayern Munich, hatimaye mkurugenzi wa klabu hiyo Oliver Kahn na mkurugenzi wa michezo Hasan Salihamidzic nao wameondoshwa rasmi. Hayo yamejiri mara baada ya ushindi wao 11 mfululizo wa taji la Bundesliga jana usiku. Asante kwa kuendelea kutazama Maswa Digital TV. Nikukumbushe tu kwamba ili kusudi wa kwanza kupata habari zote za kimichezo, update zote, lakini pia tetesi za usajili, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili kusudi wa kwanza kupata habari hizi. Naitwa Paul Yohana Samudi.